Hujakosea mtazamaji kwamba hiki ndicho kituo ambacho na kihenzi na kukisharifu zaidi. Hujambo na karibu. Mimi ni Ben Chumba.
Nami mtazamaji ni Sarafina Robi, mwenzetu wa ishara ni Lensa Odingo, na vile vile unaweza kutupata mbashara pale Facebook, YouTube na Twitter at KBCchannel 1, at Ben K Chumba na vile vile at Sarafin_Robi.
Mtazamaji, serikali imebuni kitengo maalum cha kukabiliana na uhalifu ili kuimarisha vita dhidi ya uovu huo na wizi wa mifugo humu nchini.
Hii ni sehemu ya mafanikio yaliyoangaziwa na Waziri wa Usalama wa Kitaifa Profesa Kithure Kindiki katika siku 100 za kwanza za utawala wa Kenya Kwanza.
Waziri pia alitangaza mipango ya kutoa taarifa kila baada ya miezi 3 kuangazia mafanikio yaliyoafikiwa katika kudumisha usalama wa kitaifa.
Katika hatua mahususi ya kukabiliana na uhalifu na wizi wa mifugo ambao umekuwa kero kubwa katika maeneo kadhaa nchini, serikali imezindua kitengo maalum cha kukabiliana na uovu huo. Kitengo hicho kina jukumu la kukabiliana vilivyo na uhalifu, kwa waziri wa usalama akiahidi kuangamiza kero hilo.
In the past 3 months, 60% of all livestock stolen across the 10 most affected counties have been recovered. Our security agencies are tracing the missing 40% of stolen livestock, even as we continue to monitor the meat supply chain across urban areas in the country to disrupt the existing criminal food chain.
Aliwatahadharisha wanasiasa wanaochochea uhalifu na wizi wa mifugo akisema kuwa watachukuliwa hatua kali.
We will deal with them without mercy, whether they are opposition politicians, whether they are government politicians, because it is not the political objectives of any political party to murder other people and steal their cattle.
Serikali pia inatumai kuzindua nambari mahususi ya utambulisho kwa watoto wanaozaliwa ambayo itakuwa kitambulisho chao, kadi ya NHIF na ile ya NSSF katika juhudi za kuimarisha usajili wa watu kupitia mfumo wa dijitali.
In the period between now, when we are launching the UPI, and 18 years from today, when the UPI starts becoming the ID, we have again initiated the policy framework to transit our country to a third generation smart ID, which will involve digital identity.
Mafanikio mengi yaliyoafikiwa katika siku za 100 za kwanza za serikali ya Kenya Kwanza ni pamoja na kulainisha utaratibu wa kutoa pasi za usafiri, kupunguzwa kwa visa vya uhalifu katika maeneo ya miji, usajili wa kuzaliwa na wafu kupitia mtandao, kuondoa mrundiko wa maombi ya wageni wanaotaka idhini ya kufanya kazi nchini na wale wanaotaka uraia wa Kenya. Wanaojihusisha na maandamano ya kisiasa wametakiwa kuzingatia sheria. Yusuf Far, Darubini.